J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Karibu Monde Home Decor ni wauzaji wa bidhaa mbalimbali za mapambo ya ofisini kwako ama nyumbani kwako kwa bei nafuu sana, kama vile mazulia ya kila aina, mashuka aina zote, pazia, kava za sofa, duvet, kabati, neti na kadhalika. Monde Home Decor tuna ofa bab kubwa leo kwa ajili yako ya free delivery kwa Dar es Salaam, mikoani pia tunatuma, na bidhaa zetu zote zinadumu kwa muda mrefu. Tunapatikana Kariakoo jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0747384250. Pendezesha nyumba yako na Monde Home Decor.
Naam, leo ni Machi 26. Karibu sana mwanamichezo mwenzangu popote ulipo, tuweze kujuzana yale yote yaliyojiri hususan kwenye meza ya magazeti, tuweze kutazama vichwa mbalimbali vya magazeti ya michezo asubuhi ya leo. Mimi naitwa Clinton Epmaki Boden Sabo Machinable Computer, niko hapa kuweza kuletea kipindi bora kabisa cha meza ya magazeti. Nikukumbushe kwamba tunapewa nguvu kubwa sana na Sullivan Provost Boys Secondary School. Hii ni shule ya sekondari ya wavulana ambayo inapatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne katika michepuo tofauti tofauti, michepuo ya sayansi, biashara, masomo ya sanaa. Hapo baadaye nitakupa vyema zaidi habari zao. Sasa leo niko na magazeti mengi ya michezo. Leo naanza na gazeti la Mwana Sports Machi 26, lina habari kemkem ambazo zimeweza kuandikwa. Habari kubwa zaidi ni sakata la Prince Mpumelelo Dube. Limeandika Mwana Sports, Dube ang'oa kifaa Azam, Yanga yatumia akili kubwa, ofa ya Simba ya pwaya, aandikiwa barua 8 asusa. Dube amesusa barua ya Simba ambazo ameandikiwa, anataka kwenda Young Africans. Dube amekaa Azam FC kwa miaka 3.5, na katika kipindi cha hicho ambacho amekaa Azam, Azam anahitaji milioni 700. Undani wa habari hii kwenye ukurasa wa pili wa gazeti la Mwana Sports. Pata nakala yako ili kuweza kujisomea kiundani zaidi. Pacome afunguka usiku wa Jumamosi Machi 30 kwa Mkapa, Yanga dhidi ya Mamelodi. Lakini pia Arusha yashika tiketi ligi kuu na muda kumruhusu Mbwana Samatta kupumzika. Hisia zangu na Edo Kumwembe wameweza kuandika hivyo gazeti la Mwana Sports siku ya leo. Lakini pia na gazeti la Uelekeo Sports ambalo limeweza kuandika Mudathir Yahya apewa mikoba. Mudathir Yahya apewa mikoba. Huu ni mchezo wa robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, Young Africans akiweza kumkaribisha Mamelodi Sundowns katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Taifa Stars ya ng'ara FIFA Series yapata ushindi wa mabao 3-0. Wizkid kinara wa tuzo Afrika, lakini pia Themba Zwane kuikosa Young Africans. Themba Zwane kuikosa Young Africans. Kwa undani wa habari hii pata nakala kutoka kwenye gazeti la Uelekeo Sports. Klamo bado kuitumikia Simba. Klamo bado kuitumikia Simba Sports Club. Msanii nguli wa Nigeria afariki dunia. Msanii nguli wa Nigeria afariki dunia. Lakini tukihamia katika gazeti la Dira Mtanzania, ukurasa wa michezo umeandika Simba Sports Yanga Sports, Ramadhani Waso afariki dunia. Ramadhani Waso aweza kufariki dunia. Lakini pia Stars ya ng'ara ya ichapa Mongolia mabao 3-0. Kevin John aongoza mauaji. Simba Yanga za hapa kuzilaza Al Ahly na Mamelodi. Simba Yanga za hapa kuzilaza Al Ahly na Mamelodi. Mwana FA ataka rekodi ya uwanja wa Mkapa. Mwana FA ataka rekodi ya uwanja wa Mkapa. Manula kufanyiwa uchunguzi wa nyonga yake. Manula kufanyiwa uchunguzi wa nyonga yake kwenye mchezo wa FIFA Series ndiko ambako aliweza kupata majeruhi. Lakini pia tukihamia katika gazeti la Wamachinga Sports kuna habari kemkem ambazo zimeweza kuandikwa siku ya leo. Mkongwe Yanga Mzee Maneno afariki dunia Dodoma. Mzee wa Yanga Maneno afariki dunia Dodoma. Saza ichapa Mongolia mabao 3-0. Simba yatozwa faini kwa vitendo Vya ushirikina. Nyoni Ulimwengu wafutiwa kadi nyekundu katika dimba la CCM Kirumba ambao Ramadhan Kayoko aliweza kuwapatia kadi nyekundu wote wachezaji wawili, Lasto Edward Nyoni pamoja na Thomas Ulimwengu. Tukemea katika gazeti la Uhuru ukweli daima, wameweza kuandika buriani Ramadhani Waso, lakini pia ameandika Marekani bingwa wa CONAF National League, lakini pia Taifa Stars yaipasua Mongalia ya kibabe. Dakika 49 Kevin John alifunga Taifa Stars bao la kwanza katika mchezo huo. Lakini habari kuhusiana na Young Africans, habari picha ni Mudathir Yahya. Sasa ni zamu ya Mudathiri, wameweza kuandika hivyo Uhuru ukweli daima. Tembo Warriors mguu sawa Afrika, West Ham yamtakia Tony, West Ham yamnyatia Tony. Hii ndio vichwa vya habari vilivyoandikwa katika gazeti la Uhuru ukweli daima siku ya leo. Gazeti la Zanzibar Leo ukurasa wa michezo limeweza kuandika serikali yaitolea fafanuzi kauli ya Dr. Ndumbaro. Serikali yaitolea fafanuzi kauli ya Dr. Ndumbaro. Mudathiri akabidhiwa mechi ya Mamelodi. Mudathiri akabidhiwa mechi ya Mamelodi. Vitendo vya kishirikina vaiponza Simba Sports Club. Vitendo vya kishirikina vaiponza Simba Sports Club. Gazeti Nipashe ukurasa wa michezo limeweza kuandika Stars yaishushia hasira Mongalia, Pacome Aucho fiti kuivaa Mamelodi yao bado hatihati kubwa, Kibwana naye akielezwa hajawa sawa kwa 100%. Pacome Aucho fiti kuivaa Mamelodi yao bado hatihati, huku Kibwana naye akielezwa hajawa sawa kwa 100%. Gazeti la Nipashe ukurasa wa michezo limeweza kutuandikia hivyo katika siku ya leo. Cha msingi pata nakala ya gazeti la Nipashe ukurasa wa michezo kuweza kusoma kiundani zaidi. Gazeti Majira ukurasa wa michezo na burudani imeweza kuandika Yanga Sports Club Mamelodi Sundowns ni muda day kuanza hamasa rasmi leo, wachezaji wapo kamili gado. Simba yapigwa faini ya shilingi milioni 1, Stars yaichapa Mongalia 3-0. Bado wameweza kuandika stori ya Taifa Stars baada ya kuweza kupata ushindi siku ya jana kwa mabao 3-0. Na bado kwenye gazeti la Majira ukurasa wa michezo kuna taarifa kemkemu ambazo zipo hapo kuhusiana na Young Africans kwamba hii leo wanaanza kufanya hamasa yao rasmi sasa kuelekea katika mchezo dhidi ya Mamelodi Sundowns. Cha msingi pata nakala ya gazeti lolote ile ambalo umelisikia hapa siku ya leo kuweza kusoma kiundani zaidi habari zote ambazo nimeweza kukusomea. Mimi naitwa Clinton F. Keyboard and Sabo Machine Bora Computer. Niko hapa nikuletea kipindi bora kabisa cha meza magazeti kuangaza vichwa mbalimbali vya magazeti ya michezo siku ya leo. Nikukumbushe kwamba tunapewa nguvu kubwa sana na Sullivan Provost Boys Secondary School. Hii ni shule ya sekondari ya wavulana ambayo inapatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne katika michepuo tofauti tofauti, michepuo ya science, biashara, masomo ya sanaa. Lakini hivi sasa wanatoa ofa babu kubwa ya kufundisha lugha ya Kichina pamoja na masomo ya muziki. Kama unahitaji mwanao awe kama Diamond Platnumz, Harmonize, Ali Kiba, pitia pale Sullivan Provost Boys Secondary School kuweza kusoma masomo ya muziki. Mbali na hilo, wanatoa ujuzi ambao utakwenda kumjenga kijana wako hapo baadaye kwenda kujiajiri kama ajira ni changamoto. Tembelea katika ukurasa wa Instagram at Sullivan Provost Boys Secondary School. Interviews zishaanza kuisha kufanyika shuleni kwao kuanzia kila siku Jumatatu mpaka Jumamosi majira saa 3 asubuhi interviews zinafanyika shuleni kwao. Lakini pia fomu kwa ajili ya maombi ya mtoto wako au ya kijana wako yanapatikana kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Cha msingi tembelea katika ukurasa wa Instagram kwa namna gani ambavyo utakwenda kuweza kupata maelezo kem kem. Nikushukuru sana, endelea kutazama vipindi bora kupitia hapa J&R Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Enjoy.
Karibu Monde Home Decor ni wauzaji wa bidhaa mbalimbali za mapambo ya ofisini kwako ama nyumbani kwako kwa bei nafuu sana, kama vile mazulia ya kila aina, mashuka aina zote, pazia, kava za sofa, duvet, kabati, neti na kadhalika. Monde Home Decor Tuna ofa bab kubwa leo kwa ajili yako ya free delivery kwa Dar es Salaam, mikoani pia tunatuma, na bidhaa zetu zote zinadumu kwa muda mrefu. Tunapatikana Kariakoo jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0747384250. Pendezesha nyumba yako na Monde Home Decor.